Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi awahakikishia wafanyabiashara kuendelea kuboresha mazingira ya biashara. Serikali yaahidi kuendelea kuhamasisha maendeleo ya uchumi wa buluu. Na katika habari za kimataifa, Papa Francis asalia hospitalini na hali yake bado ni mbaya.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wafanyabiashara kuwa serikali itaendelea kujenga masoko zaidi ili kutoa fursa ya kufanya biashara katika mazingira bora. Taarifa zaidi tuungane naye Nizia Masinde.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipotembelea masoko ya Jumbi, Mwanakwerekwe na Darajani kuangalia mwenendo wa biashara na upatikanaji wa bidhaa za vyakula kuelekea mwezi wa Ramadhani. Ameeleza kuwa serikali inajipanga kwa ajili ya ujenzi wa masoko mengine maeneo mbalimbali ili kila mfanyabiashara afanye biashara kwenye mazingira rasmi, huku akiwasisitiza wafanyabiashara kuepuka kufanya biashara barabarani na kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Nimejionea mimi mwenyewe kwamba bado tuna uhaba wa masoko, watu wengi hawajapata nafasi. Kwa hivyo nimeahidi nikiwa kule Mwanakwerekwe kwamba tutajenga masoko mapya, na moja lile la Mombasa limeshafikia hatua nzuri, lakini tunafikiria vile vile kujenga kibanda maiti na maeneo mengine mengi. Na soko letu la Chuini linakaribia kukamilika, nalo litachukua wafanyabiashara wengi. Kwa hivyo serikali itaendeleza utaratibu huu wa masoko, lakini vile vile tutahakikisha kwamba baada ya kukabidhiwa masoko yanatunzwa na huduma zinakuwa nzuri ili yasiharibike baada ya muda mfupi.
Kuhusu suala la usafi wa masoko, ameuagiza uongozi wa masoko hayo kutafuta njia bora zaidi ya uhifadhi wa bidhaa za wafanyabiashara ili masoko kuwa safi wakati wote.
Nataka kusema lile la mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wasipandishe bei za bidhaa kwa sababu tu mwezi wa Ramadhani umeongea. Ningependa tuendelee kuwa na bei nzuri, tuweze kuwasaidia hususan wale wenzetu wenye kipato kidogo, na wenyewe waweze kupata kumudu ununuzi wa bidhaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja. Na hili nimeliona kwamba kwa kweli sasa hivi idadi ya bidhaa ni nyingi, kwa hiyo hakuna sababu ya kupanda kwa bei. Kwa kawaida watu hupandisha tu kwa sababu mwezi mtukufu umeingia. Hili tuepukane nalo.
Sanjari na hayo, amezielekeza taasisi zinazosimamia masoko hayo kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji na vipoza hewa katika masoko yote pamoja na kuimarisha usafi. Ziara hiyo ya Rais Dr. Mwinyi ni ya kwanza tangu kufunguliwa kwa masoko mapya ya Jumbi, Mwanakwerekwe na ukarabati mkubwa wa soko la Darajani.
Asante sana Nizia Masinde kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata jumla ya watuhumiwa 26 kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu. Taarifa zaidi tuungane naye Goodluck Msola.
Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Sakap Faustin Mafwele, amesema watuhumiwa hao walikamatwa katika maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Tabata, Mbezi Magufuli, Ubungo Riverside pamoja na Mabibo.
Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania ilifanya uchunguzi wa kampuni iitwayo Leo Burnett London, kwa kifupi LBL, inayojishughulisha na biashara ya upatu mtandaoni, ambapo ilibaini kuwa kampuni hiyo haina uongozi maalum. Vile vile ufanyaji kazi wake ili uweze kujiunga na ni lazima utoe kiasi cha pesa Tanzania shillings 50,000 na kuendelea, na ili uwe mwanachama. Pia huchangisha pesa kwa kuwadanganya wananchi kuwa watapata faida kubwa kwa muda mfupi, bila ya wanachama sasa hawa ambao wamejiunga kuhusishwa kwa namna yoyote ile katika uendeshaji wa hii kampuni ya Leo Burnett London.
Aidha, Sakap Mafwele amesema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania lilifanya uchunguzi wa kampuni ya Leo Burnett London LBL inayojishughulisha na biashara ya upatu mtandaoni, huku ikieleza kuwa upelelezi utakapokamilika watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani ili wajibu tuhuma zinazowakabili.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi wote wa Dar es Salaam kuacha kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kujiridhisha kwanza, kwa kuwa baadhi ya biashara hizo hazina leseni wala vibali kutoka kwa mamlaka zinazohusika, mamlaka za kisheria zinazohusika ili kuweza kuendesha biashara hiyo. Kwa hiyo kujihusisha kwao na kuingia kwenye hiyo biashara ya upatu kunahatarisha usalama wa pesa zao.
Naye mmoja wa waathiriwa wa kutapeliwa mtandaoni ameiomba serikali kuzichunguza baadhi ya kampuni hizo zinazofanya shughuli za upatu mtandaoni, kwani baadhi yao zina vibali rasmi kutoka mamlaka husika.
Pamoja na hivyo lakini bado nitoe wito kwa viongozi wote ambao wapo kwenye mamlaka hizi kwamba nao pia wawe makini na taasisi yote ambayo inaanzishwa ili kuwalinda Watanzania, kwamba inapoanzisha tu taasisi waichunguze kwamba kwa sababu hii kwa mfano hii ni rahisi sana kuichunguza ukajua. Mimi walikuwa wanaonyesha vile vya TRA na nini na nini na nini, lakini TRA kwa sababu sio mpango wao, wanataka pesa ni, lakini nitaka ile certificate ya BOT itakiwa ile wale viongozi wale wahusika waifuatilie ile certificate, kwa sababu wao walikuwa kienda pale viongozi wasema angalia tuko rasmi, wanatoa vitu vyote vile ambavyo vya kufungua kampuni na nini nini, sio umeelewa? Kwa watu wakawa wanaaminishwa hivyo na watu wakawa wanaamini hivyo. Kwa hayo ndio ambayo mimi naona kwamba Watanzania wajiepushe na vitu vinavyoingia, alafu na kama nataka kujiridhisha ajiridhishe, yani akijiridhisha kwa undani zaidi afu ndo aingie.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia mamlaka ya bandari Tanzania TPA imesema itaenda kutekeleza miradi 10 ya kimkakati ikiwemo wa kupokelea na kuhifadhia mafuta SRT, ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 17 na unagharimu dola za Marekani milioni 265, ambapo mradi huo ukikamilika utapunguza siku za kuhudumia meli zenye ujazo wa 150,000 DWT. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Plasduce Mbossa ameeleza hayo hii leo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Aidha, mkurugenzi huyo amebainisha kuwa jumla ya shehena iliyohudumiwa na TPA imekuwa ikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.23 kwa mwaka kutoka tani milioni 20.78 mwaka wa fedha 2021-2022 hadi tani milioni 27.55 kwa mwaka wa fedha 2023-2024.
Tutaendelea kuishirikisha sekta binafsi katika kufanya shughuli zetu za kuzijenga bandari pamoja na kuziendesha. Hilo kwetu ni muhimu.
Katika hatua nyingine, TPA imejipanga kuhakikisha kuwa kuna udhibiti wa hali ya juu ya usalama wa mazingira kwa kutekeleza sheria na miongozo mbalimbali ya nchi na ile inayotolewa na IMO kwa lengo la kudhibiti uchafuzi wa mazingira.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Wananchi zaidi ya 6,000 wa mkoa wa Kilimanjaro wamepatiwa elimu ya fedha kwa lengo la kuwaelimisha usahihi wa sehemu ya kutunza fedha pamoja na kupata mikopo yenye riba nafuu na kuachana na mikopo umiza. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na afisa mwandamizi wa Wizara ya Fedha Salim Kimaro wakati akitoa elimu kwa wananchi wa wilaya Hai mkoani humo, ambapo amesema wananchi walikuwa hawana elimu ya fedha, hatua ambayo imewapelekea kukopa mikopo yenye riba kubwa. Kutokana na hatua hiyo, amewataka maafisa maendeleo ya jamii na watendaji wa kata, kijiji kutumia mikutano ya hadhara kutoa elimu ya fedha kupitia vitendea kazi walivyopewa na Wizara ya Fedha.
Jumla wake katika tathmini ya haraka haraka si chini ya watu 6,000 wamefikiwa na kupatiwa elimu katika kipindi cha hizo siku 12, 13, na vyombo vya habari vilivyotumika pia vinatupelekea habari kwa wananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa idadi ya watu waliofikiwa moja kwa moja, ana kwa ana, jumlisha na vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikiturusha kila wiki na kusema yale tunayoyasema na kuelimisha umma, tuna uhakika kabisa mamilioni ya watu wamepata elimu ya fedha kwa kipindi hichi ambacho tumekuwa Kilimanjaro. Wito wetu ni kwamba kama serikali bado tuendelee kushirikiana Kuwafikishia elimu wananchi, hasa nyinyi vyombo vya habari. Haya tunayoyasema basi muendelee kuyarusha kila mara kama mada katika vyombo vyenu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Hai Dionis Mnyinga amewataka wananchi wa wilaya hiyo wenye nia ya kutoa mikopo wasajili taasisi zao ili zijulikane na mamlaka za serikali.
Kikundi kinasajiliwa, vipo vilivyosajiliwa ambavyo kimsingi bado havijaingia kwenye kukopeshwa, lakini kuna vikundi ambavyo vimesajiliwa ambavyo tayari vinakopeshwa, vinapata mikopo mbalimbali ya fedha, kwa mfano wa bodaboda, maguta hayo na kadhalika. Kwa hiyo huu ni utaratibu mzuri, ni utaratibu mzuri, na bado nitoe tu rai kwamba hata wale wengine ambao bado hawajapata fursa hiyo wajitokeze kusudi waweze kuja, halafu sisi tuwape elimu tuwahakiki, halafu baada hapo waweze kusajiliwa, halafu waweze kupata kunufaika na mpango wa elimu ya fedha kwa ajili ya kujikomboa katika maendeleo yao.
Baadhi ya wananchi waliopewa elimu ya fedha wamesema kwa muda mrefu wamekuwa wakiathirika na mikopo umiza, hatua ambayo imekuwa chanzo cha migogoro na umaskini ndani ya familia, na kwamba elimu walioipata imekuwa msaada mkubwa kwao.
Kwanza jambo la msingi tulipata elimu ambayo na baadaye hata kwenye vikundi tutakuwa imara zaidi. Kama ulivyoona baba pale amechukua fedha akaingia mahali akaanza kumwagilia maua, lakini lengo lilikuwa sio hilo, lakini pia alikuwa hana elimu. Kwa hiyo tuiombe basi serikali kwa utaratibu huu itusaidie kuendelea, kwa sababu watu wengi waliingia kwenye huu mfumo kama wanaoga. Kwa hiyo tuendeleze, tupewe elimu ili tuweze kufanya vizuri.
Kwanza kikubwa tulichojifunza ni ushirikiano kati ya familia kwa ajili ya mipango ya fedha. Familia lazima zishirikiane, mume na mke au mke na mume. Mke anapokwenda kuchukua mkopo lazima amshirikishe mume wake, mume anapochukua mkopo lazima amshirikishe, wapeane elimu, wakubaliane. Kingine kikubwa ambacho tumekipata ni kwamba tumepata elimu ya kujua kwamba ni jinsi gani tunaweza kutunza fedha kwenye maeneo, kwenye sehemu ambazo ni sahihi. Yaani kama ni vikundi, basi vyo vikundi ambavyo vimesajiliwa, au tunaweza kutunza benki au tunaweza kutunza SACCOS.
Asante sana Fina kwa taarifa hiyo. Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi MNEC kutoka mkoa wa Geita, Everest Gevas, amekemea tabia ya baadhi ya vijana wa chama hicho kutumia lugha zisizo za staha kwa viongozi na wale waliotangaza nia ya kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kupitia makundi ya WhatsApp. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu.
Evaristi ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kata ya Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita katika ziara yake iliyolenga kuelezea sababu za mkutano mkuu wa CCM kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi mkuu ujao.
Magurupu, tuache kuwabeza wananchi, tuache kuwabeza viongozi wetu. Chama hiki kina maamuzi tofauti. Wewe unaweza kuamini atakuwa fulani, lakini siku ya mwisho kikamleta yule uliokuwa unamtukana, na wewe ukahitaji akuhudumie. CCM oye! Wewe kama ni kijana unao uwezo wa kuandika kwenye magurupu, tunaamini una tabia nzuri na tunaamini una akili timamu. Chukua fomu kagombee nafasi yoyote, ili ukaonyeshe yale ambayo una hofu nayo kwamba unaweza kuyatekeleza kwa vitendo. Maandishi kwenye simu zetu, maandishi kwenye mitandao huwa hayafi. Ipo siku kijana utasimama kutafuta nafasi yoyote, wakati utakapokuwa umefika, yale uliyoyaandika kwenye mitandao yatakuhukumu. Hatutaweza kumpa nafasi kijana mwenye tabia za kutukana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye magurupu.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amesema kuwa zaidi ya bilioni 74 zilizoletwa katika jimbo hilo zimechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya wananchi katika sekta mbalimbali.
Ya hesabu ambazo tumepokea kwenye jimbo letu hili zaidi ya bilioni 74. Bilioni 74 hizi zimeenda kwenye maeneo tofauti tofauti. Naomba niende kijeshi umana kajira gaduhu. Zipo pesa ambazo zimechonga mabarabara, kuna pesa zimejenga mashule, zimenunua madawati, zipo pesa zimechimba visima vya maji, zipo pesa zimeenda kwenye umeme, zipo pesa zingine zimeenda kwenye mambo mbalimbali.
Ya utu, haki, usawa, uongozi bora pamoja na mshikamano kama taifa. Na kwa bahati nzuri sana, Tanzania peke yake katika nchi za Afrika ndio taifa, lakini nchi zingine zote wamesimama, makabila yamekusanyika sehemu moja. Ndio maana unaona wanatambuana kwa ukabila wao. Mimi nilipopata uteuzi wa nafasi ya mwenezi wa mkoa, Watu walikuwa wanauliza tu huyu ametokea wapi, wakishasikia hivyo basi. Lakini ingekuwa mahali kwingine wangeanza kuuliza ni kabila gani. Kwa sisi tuliunganishwa, tukafahamiana kwa Utanzania wetu bila vitu vingine. Ni kazi kubwa sana ambayo ilifanywa na waasisi wa Chama cha Mapinduzi.
Na shule za msingi zimejengwa, vyuo vingi vimejengwa. Upande wa maji, mitandao yote ya maji ambayo mheshimiwa ameamua kuitekeleza katika maeneo yetu na hasa kumtua mama ndoo kichwani, anafanya kazi. Upande wa miundombinu, mabarabara, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, daraja la Busisi muda si mrefu litaanza kufanya kazi.
Aidha, Mneki Evarist Gervas amewataka vijana wa CCM kutumia mitandao ya kijamii kwa manufaa ya chama na jamii kwa ujumla badala ya kueneza lugha za matusi na migawanyiko. Amehimiza pia mshikamano na umoja ndani ya CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA imefanikiwa kuondoa changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wa mtaa wa Ngaida, kata ya Kisaki, manispaa ya Singida baada ya kukamilisha usambazaji wa maji katika eneo hilo kupitia mradi wa uboreshaji wa huduma. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Nizia Masinde.
Mradi huo uliofadhiliwa na SUWASA na kusimamiwa na fundi sanifu ujenzi Mkami Magesa umehusisha uchimbaji wa mitaro, ununuzi wa viungio na mabomba yenye kipenyo cha inchi 1.5 na urefu wa mita 1950 pamoja na ujenzi wa chemba za vizuizi na uwekaji wa alama za viungio kwa ajili ya kuonesha njia za mabomba. Akizungumza katika eneo la mradi, fundi Magesa amesema kuwa mradi huo ni sehemu ya jitihada za kuboresha huduma ya maji safi kwa wananchi, hususan kwa wanawake ambao mara nyingi huathiriwa zaidi na changamoto ya upatikanaji wa maji.
Ni katika juhudi za kuendelea kumtoa mama ndoo kichwani, ambapo wananchi wa kata hii walikuwa wanapata tabu ya kupata maji safi na salama, ambapo wengi huchota maji haya kama unayoona hapa ambayo sio salama. Hivyo leo tumewasogezea huduma ya maji. Sisi kama SUWASA tutaendelea kusogeza huduma ya maji katika maeneo ambayo bado kadri bajeti itakavyoruhusu.
Nao baadhi ya wakazi wa mtaa huo wamesema kuwa kukamilika kwa mradi huo kumewapa faraja kwa kuwa sasa hawatalazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji safi, hali ambayo iliyopotezea muda mwingi.
Tunafuata maji mbali ya kunywa. Kwa mfano kama sasa hivi wakati wa masika unakuta hapo maji yamejaa pale mbugani. Kuna bomba ambalo huwa tunatumia na tumeanza kutumia muda mrefu, lakini ifikapo muda wa masika maji pale yanajaa. Kwa hiyo hatuwezi tena kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kutumia kwa matumizi ya nyumbani. Tunawashukuru hao SUWASA ambao wametuletea maji hapa mtaani kwetu.
Lakini baada ya SUWASA kutuona kilio chetu, kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tunaenda vizuri, kwa kweli maji yanatoka ni vizuri kabisa.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Ngaida Juma Isa ameishukuru SUWASA kwa kufanikisha mradi huo na kubainisha kuwa huduma hiyo itapunguza mzigo kwa kina mama na kuimarisha afya za wananchi.
Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru sana kwa watu hawa wa SUWASA. Zamani watu tulikuwa tunachota, wananchi walikuwa wanachota maji mbali, walikuwa wanachota maji ambayo yako kwenye vidimbwi ambayo ni hatarishi kwa afya zao. Pamoja na hivyo, kwa hiyo tunawaomba watu wa SUWASA tuendelee kushirikiana na wapelekee na watu wengine ambao wako majirani ambao wanahitaji maji, basi wapelekewe.
Kukamilika kwa mradi wa maji safi katika mtaa wa Ngaida kata ya Kisaki ni sehemu ya juhudi za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA kuhakikisha wateja wake wanapata huduma bora ya maji safi na salama kwa maendeleo endelevu.
Jamii imehimizwa kutowatenga watu wenye ulemavu na badala yake kuwachukulia kwa usawa na kuwapatia fursa mbalimbali kwa kuwa nao wana uhitaji sawa na watu wasio na ulemavu. Tupate undani wa taarifa hii na mwandishi wetu Tunu Lugombe.
Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu.
Katika tukio adhimu la misa ya ndoa takatifu kati ya Bwana Dominic na Bi Esther ambao ni viziwi iliyofungwa katika kanisa la Anglican Mbagala, ambapo mchungaji umoja wa kanisa la viziwi Tanzania lililopo Buguruni, Dar es Salaam, alisisitiza jamii kuwachukulia viziwi kama watu wengine kwenye jamii.
Mwili mmoja ina maana kujifunza pamoja. Ina maana kama mfano Wakati wa ndoa, kabla ya ndoa wanaishi kwa tofautiana na utamaduni, hata kabila tofauti, hata utamaduni ya familia tofauti, lakini anakuja kwa kupitia ndoa. Sasa wanasema hivi, wewe hujui unapika nyama ya ng'ombe kama hivi, hujui, ujifunze. Unasema hivyo hivyo, ndio jifunze. Hapana, usifanye hivyo hivyo, kusema hivyo, aha, hujui kupika nyama ya ng'ombe, wewe hujui, lakini hapo hapo kubali, wewe hujui, lakini utajua baadaye.
Kanoni James Mangoma ni kasisi kiongozi katika kanisa la Anglikana Mbagala. Baada ya misa hiyo, ameelezea furaha yake kwa kufanikisha shughuli iliyokuwa ngeni kwake ya kufunga ndoa ya viziwi.
Jamii ije ijifunze kupitia ndugu zetu hawa viziwi, kwamba waone matukio haya ili hata wakati mwingine wakikutana na watu wa namna hiyo wasione kwamba jambo geni kwao, kwamba nao ni binadamu, wanatakiwa kuishi, wanatakiwa kupendana, wanatakiwa kuelimika, wanatakiwa kuona na wakijichanganya na watu wengine. Kwa hiyo sisi jambo limetufanya tuje ili na wao washiriki baraka hizi. Kwa hiyo tumeona baada ya hapo watakuwa ni sehemu ya kanisa. Kwa hiyo tutashirikiana nao, tutajua namna ya kuongea nao kwa namna zitakavyokuwa, hata kama ni kwa namna tofauti tofauti, najua tutafanikiwa tu kuhusiana nao katika mambo ya kawaida.
Ibada hiyo ya ndoa imefanyika kukiwa na utafsiri wa lugha za alama, zoezi lililoongozwa na Imani Zakaria Agweso, mkalimani wa lugha ya alama, mkufunzi na katibu idara ya watu wenye ulemavu SMAUJATA Taifa, huku Olwin Mbaga, mkalimani wa lugha ya alama na mwinjilisti wa kanisa la viziwi la Emmanuel Buguruni.
Asante sana Tunu Lugombe kwa taarifa hiyo. Serikali ya mkoa wa Kigoma imeeleza kuwa kufikia mwaka 2030 itakuwa na uwezo wa kukusanya mapato zaidi ya shilingi bilioni 50 kutokana na uwepo wa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kukamilika na kuchochea ukuaji wa uchumi hasa kwa wananchi. Hilo limeelezwa katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Kigoma, ambapo katika wasilisho la utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2024-2025 hadi sasa majumuisho ya makusanyo ya mapato yamefikia asilimia 75. Taarifa na Isaac Aaron Isaac kutoka Kigoma inafafanua.
Kuanzia mwaka 2020 hadi sasa, mkoa wa Kigoma umepokea fedha takriban trilioni 11.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo katika sekta za maji, umeme, uchukuzi na kadhalika. Hatua hiyo inatajwa kuanza kuleta matokeo chanya katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ambayo yameendelea kupanda siku hadi siku na hata kusaidia katika utekelezaji wa miradi katika halmashauri mkoani hapa.
Tija ya uwekezaji mkubwa ambao serikali imeifanya kwenye mkoa huu wa Kigoma inakuwa kwa kasi sana sana. Na hii nini maana yake? Ndio maana hata kwenye maoteo yetu ya makusanyo ya mwaka ujao tunategemea kwenda kufikia zaidi ya shilingi bilioni 25, ikiwa ni ukuaji wa asilimia zaidi ya 25. Kwa maneno mengine, yani kwa kasi hii ya uwekezaji kwa sasa makusanyo yetu ya ndani tunatarajia kuwa yatakuwa yanakuwa kwa mwaka kwa ukuaji ambao si chini ya asilimia 25 kwa mwaka.
Kwa hatua hiyo sasa, halmashauri zinapewa changamoto mpya ya kuibua vyanzo vipya vya mapato.
Sasa kwa muktadha huo, naomba niwakumbushe wakurugenzi waendelee na kazi nzuri wanayoifanya, wawe wabunifu ili tusiwe dependent, tusiwe tegemezi kwa serikali kuu peke yake, lakini na sisi kama mamlaka za serikali za mitaa tuweze kuwa wabunifu, tuwe na miradi itakayotengeneza mapato na itaweza kuchochea katika maendeleo.
Na kwa kweli lengo letu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hatui sehemu ya watu ambao wanakwamisha biashara kwa sababu ya muda unaopotea kutokana na ukaguzi. Lakini tuendelee kukubaliana kwamba sisi tuko mpakani, huko upande wa pili pia hakuko shwari, au sio? Tukiashumu kwamba kila gari inayokaguliwa imebeba nyanya tu, kuna siku itabeba vitu ambavyo vinaweza vikatuumiza.
Hadi sasa tayari baadhi ya halmashauri zimeanza utekelezaji wa agizo hilo, ikiwemo Uvinza ambayo imeendelea kuziba mianya ya wizi katika vyanzo vilivyopo na hilo kusaidia kuongeza ukusanyaji.
Hatujaongeza kiwango cha tozo ambacho kiliwekwa kwa mujibu wa sheria. Tumeendelea kubaki na viwango vile vile na maelekezo ya serikali tumeendelea kuyapokea, kwa maana ya mageti yote ambayo yaliwekwa kwa ajili ya vizuizi vya kukusanya mapato tumeendelea kuyatoa kulingana na maelekezo ya serikali. Yapo maeneo ambayo kimsingi tulikuwa watumishi wetu wanaotukusanyia walikuwa wana delay, wanatengeneza mianya ya upotevu. Mianya hiyo ndo tumekwenda kuidhibiti ipasavyo ili tuweze kuvuka malengo na tumeweza kufaulu. Moja ya mianya ambayo imekuwa inapoteza mapato ni pale ambapo kimsingi mtoza ushuru anaweza akakusanya bila kuingiza kwenye posi. Tumehakikisha anayefanya hivyo tumemuondoa, tunaweka ambaye atafuata matakwa ya halmashauri yetu, na wamefuata, tumeendana pamoja, tumeongeza mapato.
Kikao cha kamati ya halmashauri ya mkoa wa Kigoma kwa pamoja kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024-2025 imeazimia kuongeza ukusanyaji kwa asilimia 25 ili kufikia malengo ya bilioni 50.
Asante sana Isaac kwa taarifa hiyo. Wakazi wa kata ya Chibe manispaa ya Shinyanga wameondokana na changamoto ya ubovu wa miundombinu ya barabara baada ya serikali kujenga daraja la Chibe Old Shinyanga ambalo linaenda kuwezesha wananchi wa kata hiyo kukuza uchumi wao na wa taifa kiujumla. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Wakizungumzia changamoto walizokuwa wakipata kabla ya uboreshaji wa miundombinu hiyo, baadhi ya wakazi wa kata ya Chibe wamesema walikuwa wanashindwa kwenda mashambani kulima, ikiwa ni pamoja na wanafunzi kushindwa kuvuka katika mto uliopo kujaa maji hasa wakati wa masika, huku wengine wakishindwa kwenda mnadani kufanya shughuli za kiuchumi.
Changamoto iliyokuwa tunaipata kwa ajili ya daraja ni kushindwa kupita wakati mvua ikinyesha. Wengine wana mashamba huko wanashindwa kupita, wanazunguka mpaka wapite idara ya maji ndio wanazunguka. Na nyingine ni kule kwenda mnadani kujipatia mahitaji, tulikuwa tunashindwa kupita kwa ajili ya changamoto ya mto.
Kwa tunahangaika sana sana tu. Ukifika pale mtoni hata kama una viatu inabidi uvue. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, ametujengea daraja, tunapita tu kwa urahisi. Na pia kulikuwa na watoto ambao walikuwa wanatokea ng'ambo huko kuja kusoma huko Chibe. Kwa sasa wanapita tu kwa urahisi, hawana shida kabisa.
Mshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassani Suluhu kwa kutujengea daraja hilo, maana watu tulikuwa tunahangaika sana kupita pale. Wadau tulikuwa tunahangaika kwa sababu kuna wauza yani wafanyabiashara wa ng'ombe walikuwa wanahangaika sana kupeleka ng'ombe zao kule. Kuna wengine wana mashamba kwenda kulima, ikinyesha mvua tulikuwa tunahangaika kupita.
Diwani wa kata ya Chibe John Kisandu amesema ujenzi wa daraja hilo la Chibe Old Shinyanga lenye urefu wa kilomita 45 linajumuisha barabara, karavati na daraja linagharimu jumla ya shilingi milioni 475 na limekamilika na lipo katika matazamio, wakiomba taa za barabarani ziwekwe ili kuimarisha usalama wa watu wanaopita katika daraja hilo.
Changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili nifikiri kwamba uongozi wenu, uongozi wa chama umefika. Niseme changamoto iliyoko hapa. Hapa nafikiri unaweza ukaona kwamba ni mbugani tu hapa. Sasa watu hii njia watu wanapita usiku na mchana. Maeneo haya usiku ni giza sana hapa. Tulikuwa tukitamani sana kwamba tukiambia chama chetu ambayo ndio chenye serikali paweke taa hapa. Zikifungwa taa hapa za sola kama taa mbili hivi, taa hata nne, mbili mbili huko, ili watu wapite kwa usalama zaidi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Shinyanga Fue Mrindoko amepongeza ujenzi wa daraja hilo na kusema kuwa daraja hilo ni kielelezo cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara.
Sasa hivi tuna mkakati. Diwani ameniambia kuna changamoto, kunakuwa na giza sana usiku pale. Wekwe taa zitakazowaka usiku mzima pale. Mimi ninapotoka hapa na wenzangu viongozi, tutakwenda kutoa changamoto hizi, tuwekewe taa eneo lile, ili mkipita mkienda Old Shinyanga, mkirudi mkienda Mwanza, Pale patakuwa ni peupe, hakuna utisho wa aina yoyote.
Katika hatua nyingine, jumuiya ya wazazi ikiwa ni pamoja na kamati ya utekelezaji ya wilaya imetembelea ujenzi wa daraja la Ibinzamata Makaburini ambalo likikamilika litarahisisha wakazi wa kata hiyo kufika katika eneo la makaburi na maeneo ya jirani.
Chanzo cha kuvunjika kwa daraja hili ni yale maamuzi magumu ambayo tuliyafanya. Madaraja yale mawili yote tuliyavunja kwa wakati mmoja. Tukawaambia kwa hali yoyote haya madaraja lazima yajengwe, na yakajengwa yale madaraja mawili kule. Sasa tukalazimisha magari makubwa yapite kwenye daraja hili, yakavunja sasa hili daraja kwa vile lilikuwa dogo la kupitisha magari madogo madogo, likawa limevunjwa.
Ripoti kutoka hapa katika ujenzi wa daraja jipya la Ibinzamata Makaburini. Mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita kwa taarifa hiyo. Katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanawake nchini wamehimizwa kuzingatia uvaaji wa mavazi yenye stara na staha ili kulinda utu wao na kuupa heshima mwezi huo. Taarifa iliyoandaliwa na Ellen Manyangu inasomwa hapa studio na Mohamed Jamal.
Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa duka la mavazi la Lukna Taki, Mariam Mohamed, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amesema biashara hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya mitindo ya mara kwa mara.
Swala la nguo lina changamoto sana. Wateja kila siku wanataka new fashion, new design. Kwa mfano leo tunafungua duka jipya, tuna mzigo mpya. Baada ya wiki mtu anakuja anakuambia anataka nguo mpya. Sasa hujui hata anataka nguo mpya ipi. Kwa hiyo ni changamoto, inabidi uingie sokoni utafute nguo nyingine ulete. Kwa hiyo unakuwa na stock ya kutosha. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Wateja wanataka new arrivals kila siku, na mzigo mpya bado anakuambia anataka mpya. Kwa hiyo biashara ya nguo inataka uvumilivu mkubwa sana, kwa sababu unakuwa na stock ya kutosha.
Kwa upande wake, meneja wa chapa wa duka hilo Elisha Chuma ameshukuru serikali kwa kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini, ikiwa ni pamoja na kuiongezea ufanisi bandari ya Dar es Salaam na hivyo kuwezesha utoaji mizigo kwa wakati.
Tunashukuru kwamba sasa hivi hali sio mbaya kama ilivyokuwa zamani. Kidogo tumekuwa tuna ahueni, mzigo hauchelewi sana kufika, ukitoka na kufika inakuwa sio muda mrefu kama ambavyo zamani ilikuwa inabidi tusubiri. Ukifika mteja unaweza ukamwambia labda umesharudi, ila unamwambia baada ya siku 15 mpaka 20, lakini siku hizi ndani ya siku 7 anakuwa tayari ameshapokea. Hiyo yote inarudi kwenye jitihada ambazo zinafanywa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha pia kuna mazingira mazuri ya kufanya biashara ndani na nje ya nchi.
Naye Sofia Amani ambaye ni balozi wa duka hilo amesisitiza umuhimu wa kuvaa nguo zenye stara si tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia katika maeneo mengine ikiwemo mialiko mbalimbali.
Mavazi ya stara ndiyo thimu yetu kubwa. Ukiangalia duka letu lote lina abaya, lina nguo ndefu, kwa maana kwamba mwanamke unapojistiri unakuwa umejihifadhi, hata mtu anatamani kukuangalia. Mimi niwakaribishe jamani katika duka letu jipya la hapa Sinza Kijiweni, Lukna Taki, utapata kila kitu, na hasa kuelekea katika msimu huu wa Ramadhani. Nguo za kuswalia ziko hapa, nguo za Idi ziko hapa, za kutokea ziko hapa, na ukifika hapa mandhari yenyewe umeiona, na ni kwa bei nzuri kabisa. Tumezingatia hali ya Mtanzania.
Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kuendelea kuhamasisha maendeleo ya uchumi wa buluu.